Kwamba tarehe 16 ya mwezi wa 10 nakutana naye tena na kauli mbiu wa sasa tuliokuwa nayo, tunataka tumdunde mara 10 mfululizo. Nimemdukunyua mara 6, bado mara 4 zifike 10. Uwezo tunao, sababu tunayo. Tena ni jinsi walivyokuwa Sako sasa hivi, tena naomba nikutane hivi hivi walivyokuwa Sako sasa hivi. Maana yule kocha wao mkopo yule sio amemzolea wapi yule kia Mungu yule Sako sile. Kwa hiyo nataka nikutane naye, maana yule Morocco tulinaye Krismasi yule. Kwa hiyo waambieni kabla ya mwezi wa 10 awe na kocha huyo wamemleta mwingine. Yaani hata amlete nani kwa timu ile? Hata ukamleta Fadiola, ile timu bado ni mbovu. Kwa sababu unakwenda kucheza timu haina hata nani striker. Sasa hivi unakwenda kutafuta nini hapa? Kwa sababu magoli yote yanategemeana kwa striker. Haya mle kuna striker gani pale? Hakuna. Kwa hiyo sasa wale watoto wa Mudi kwa timu lao bovu, waambieni watasubiri sana kwa Yanga. Na ndio maana ukiangalia sisi kwamba mchezo wa dakika 45 za kwanza tunacheza mchezo wa bembeleza mwana. Ila kipindi cha beno kupelekea moto inaitwa lala salama. Tunaona atapamba. Mara kwanza nimemuhendo hendo nikaona kumbe wewe unanizoea. Kipindi cha pili unaona nilivyo change gia angani, nimempa 3 mzuka. Kwa hiyo waambieni waendelee huko. Wende. Nimempa 3 mzuka, mwendo wa kibajaji. Kwa hiyo hata yule nilompa kibajaji, mwambieni siku ya Jumamosi. Ingani nimesha kuja kumalizia tu kale ka kipolo, lakini sisi tunataka tuje tumfumue tena. Kwa hiyo kesi nilimpa 3 mzuka kule. Sasa akija hapa nakuja kumkanyaga 7 hapa. Kwa sababu ninavyosema namkanyaga 7, ninamaanisha kwa sababu atakutana na makaburi kama mawili hapa. Kuna kaburi la tarehe 16 la futi 1, kuna kaburi la futi 3 la leo hii. Kwa hiyo yule tunacheza naye Angola atakutana na makaburi haya mapya mapya. Kwa hiyo mwenyewe anakuja kulala kwa wenzie hapa. Sasa achague mwenyewe makaburi futi 6, futi 7, futi 8. Niwakwambia Yanga hii naomba ile kombe kwanza la ligi ya mabingwa. Naomba nigee kabisa kwa sababu sioni timu ya kwenda kushindana na mimi.
Hakuna.
Zote mimi nakanyaga tu sasa hivi.
Hakuna.
Sasa kuna timu ya kwenda kushindana na mimi ule?
Hakuna.
Kikosi cha bilioni 1. Uniletee wale kaushalamu wale. Mpaka sasa hivi wamekuwa watoto yatima hawana baba wale.
Hawana baba kabisa.
Sasa wanakocha ndugu zangu, sasa mwandishi habari unabisha nini sasa?
Amewajibu Ahmed Ally, amewaambiaje Selemani Matola ni nani?
Alafu yule Selemani si ndo Matola? Alafu yule kama mimi ningekuwa Matola, mimi nisingekubali wito wa safari kwa sababu Matola amegeuzwa kama kopo la chooni. Unajua kopo la chooni kwamba unalitafuta wakati wa haja, tukimaliza nao unalitupa huko. Si ndio wanavyofanya watoto wa Modi? Ndio, kwani uongo sasa? Yani Matola na yule mwenzena ni Mgunda wale. Wale kama kopo la chooni. Linatafutwa wakati yani linatafutwa wakati wa haja tu. Ukimaliza haja yako unalitupilia mbali. Kwa hiyo ningekuwa mimi Mgunda ama Matola, mimi nisingekubali. Alafu sasa mnavyosema Matola au Mgunda, yani yule kwanza kaja kwa njia ya vikoba kakopwa sako ile ndugu zanguni. Haya naambiani yule Matola amenunua shilingi ngapi? Yule Mgunda amenunua shilingi ngapi? Yule Moroko amenunua shilingi ngapi? Wote wale wamewakopa kausha damu sako ile ndugu zanguni. Wachezaji wa mikopo, kocha wa mkopo. Sasa hiyo si sako, unavyojua sako au vikoba, unakopa leo unaweza kurejesha kesho. Kwa hiyo sasa tuambie watoto wa Mudi ile sako yao ile, naomba nikutane hata kesho. Yani wale namnao mimi, maana wale bado. Kwa sababu wewe angalia Fadlu anajua kutazama yule. Kaacha watoto wale yatima, kalala mbele kapanda kimbinyiko, kalala mbele akaona siwezi kwenda kufundisha timu ambayo ina striker. Yeye mwenyewe sikaongea hapa anakwambia.
Bado mjakutana naye, Soa yupo?
Zoa nani? Zoa nani? Kwani juzi pale sio hajamweka? Kwani huyo Zoa mwenyewe alikuwepo Zanzibar kule kwenye mechi ya kimataifa dhidi ya nani wale? Wale nani wale? Singida Black Star. Mbona alikuwa anaruka tu kala umeme? Tena hata hiyo mechi tarehe 16 angecheza angekula umeme. Hamna mchezaji mle, ndio maana amejilinganisha na Pacome kapaka bleach. Anga wewe bwana wewe.
Lake limegeuka.
Kupaka bleach bila mguu, bila mpira mguuni. Hayo matumizi mabaya ya bleach. Waambieni sasa tarehe 10 na ngapi? Hiyo tarehe 16 mwezi wa 10. Waambieni weka Zoa. Tena sasa hivi juzi hawajamlalamikia Mangungu. Juzi wamechange, wanamlalamikia refari. Sasa anataka refari wa wapi? Maana akichezesha marefari wa kibongo bado anakandwa. Akichezesha marefari wa nje wanakandwa. Sasa anataka refari gani? Haya sasa tuwape taarifa kwamba mechi ngapi ya tarehe 16 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Hatutaki marefari kutoka TFF, hatutaki marefari kutoka nje za nje. Tunaomba wamlete Mangungu awe refari, Linesman awe nani yule bosi wao Mudi yule. Weka kati hapo afu tuone kama atatoboa hiyo mechi. Tena ikiwezekana tuhame hata uwanja Benjamin Mkapa, twende Bunju kwenye mananasi kule. Kule kule naenda na mfyonza mimi kaka. Hamna timu mimi nakwenda kukutana na Sakos. Wewe kocha yangu umesoma kwanza la kina bei, gharama ya bei gani? Bilioni 1. Haya kule kwenye Sakos yao kule. Bilioni 100. Alafu unakwenda kulinganisha na ile Sakos yao ile kaka. Ile kausha damu kaka. Hebu angalia magoli unaopiga leo. Unakijua kile kichwa kinaitwaje kile cha Kouma kinaitwaje? Unajua kinaitwaje kile kichwa? Kile kinaitwa kichwa kamshange. Unakijua kichwa kamshange wewe? Hey, kwa tuambie watoto wa Modi.
Mimi sio azi yangu. Mwambieni aenda akatambia huko kijijini, akija mjini hawa na adabu. Sio unaelewana sio? Unajua shida ya mtoto wa Mudi. Anataka tuishi nchi kama kambale baba ndevu mtoto ndevu mjukuu ndevu, haiwezekani. Mkubwa atabaki kwa mkubwa. Si unaona yeye alikuwa KMC kule. Mimi nilivyokabidhiwa uwanja wangu kwa Mkapa, limelalamika wao, kwa nini Yanga kabidhiwa uwanja mkubwa? Jamani, mkubwa lazima akae sehemu kubwa na mtoto atabaki sehemu ndogo. Kule KMC ende kule. Kwa hiyo madam nimeletwa hapa, okay, kesho nasikari nacheza mchezo. Fountain Gate wana wachezaji sita jamani, hata waandishi habari pazeni hata sauti jamani. Kesho nakutana na Fountain Gate ina wachezaji kweli ndugu zangu. Sasa mimi ningekuwa ndo msimamizi wa bodi ya ligi, mchezo wa kesho ningeahirisha. Sasa timu gani ndakutana na wachezaji sita wewe duniani kote timu. Kwani msimu uliopita ilikuwaje? Azam alicheza nani? Tabora walikuwa na wachezaji 8. Haya, mtoto wa Mudi kaka anacheza na wachezaji ngapi? Wanakwenda kukutana na wachezaji sita hata duniani kote ipo kama. Lakini tunaona, mimi naona wako sahihi na ni bodi ya ligi. Kwa sababu mtoto wa Mudi kama mechi ya kesho Fountain Gate kama angekuwa ameenea, mtoto wa Mudi alikuwa anapasuka hapa. Ila kwa sababu wamefanya sasa vitimbwili, ili mradi aende akakutane na wachezaji sita ili mradi apate matokeo. Lakini tunasema mtoto wa Mudi akishinda kesho akitamba, mwambieni siku ya Jumamosi watu wanakuja kumgodo mbali. Hii ndiyo Yanga. Sisi tunakubembeleza mwana afu tunakugaragaza. Mwambieni nani wale nani hao nani hao? Hao nani hao? Hao nani? Pamba. Mwambieni ana akatambie huko Mwanza huko. Maana alishaanza visingizio, wewe kazimiwa taa, wewe kazimiwa taa. Huyo alitaka kusepa. Yaani ndio maana nilimwambia kama unaona taa zimezimwa, mechi ya kesho usilete, huyo kaleta timu. Sasa hiki ndio alichokumaanisha alitaka kukimbia. Sasa akikumbuka bodi ya ligi ilishatangaza mapema. Kakangu Karia kule TFF kule. Alishatamka kwamba asiyeleta timu uwanjani kwa anapigwa bani ya milioni 200 na anafungiwa. Ndio kisa cha kuleta Pamba. Lakini vinginevyo wangecheka bodi ya ligi. Hii mechi ya leo Pamba alikuwa anakimbia hii. Kwa hapo unavyoona nimempa tatu mzuka. Mwambie tutamfuata tena Mwanza na kule nani anakumpa tatu mzuka. Hatutaki maneno. Ukiwa na maneno na kikosi bora, una kikosi bora. Sisi tunakukanda kila sehemu. Mtoto wa Mudi ukimgusa sasa hivi ana madonda kila mahali. Ukimgusa kudonda, ukimgusa kudonda. Kwa hiyo mimi waga sipati nao nikutana naye na tuoneshe tu kwenye vidonda. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, wazungu wanakuambia mechi ya leo game is over. Ligi kuu Tanzania bara ndio imefunguliwa rasmi. Kwa hiyo watoto dogo waendelee. Tukutane tarehe 16 tena kwenye ligi ya mabingwa. Ila ligi ya mabingwa ikiisha Jumamosi na Jumapili, kuna mtu tutakao tunapishana. Mmoja ataenda uwanja wa ndege, mmoja ataenda kupanda vipinyiko Mbezi. Biashara ya mtoto Mudi imeshaisha. Ile kambi ya mwingi, wewe subiri utakuja kuniambia mimi hapa. Wale makilikili wakija vizuri, wale mtoto mmoja anakuja kufa hapa hapa. Sasa baada ya mechi zile mbili kuisha, mimi nitakuwa naelekea uwanja wa ndege, mtoto mmoja anaenda kupanda vimbinyiko Mbezi. Kaka, hilo ndio pila uinome pila uyangasule baba, tucheki na wao wote.